Wananchi wametakiwa kuendelea kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho ya wakulima ya Nane Nane yanayoendelea kufanyika kwenye eneo la Sinai, kata ya Lilambo. Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Lilambo, Yobu Mapunda, kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Sinai. Akizungumza kwenye mkutano huo, Diwani Yobu Mapunda alikuwa na haya ya kusema.
Imekamilika. Kwa hiyo tunafanya hamasa sasa wananchi wasogee kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuja kuona bidhaa mbalimbali. Na wanaamini wananchi wa Sinai mmefurahi sana. Uongo kweli? Lakini pia nadhani mmefurahi kuona waandishi wenu wa habari ambao kila siku mmekuwa mkiwasikia tu. Uongo kweli? Lakini vile vile wamefurahi pia, wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhati kabisa. Lakini wanamshukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa. Naamini halmashauri ziko nyingi sana na vijiji na mitaa iko mingi sana katika mkoa wa Ruvuma. Lakini tunawashukuru kwa kuiona kata ya Lilambo na kuiona Sinai yetu. Sinai oye! Lakini vile vile tunawashukuru ndugu zetu wa daradara. Nadhani juzi nilihojiwa na dada Stella Ngenje pamoja na Ana Mwanga juu ya changamoto wananchi wanaokutana nao usafiri wa daradara. Kwa hiyo tumekuja pia leo na viongozi wa daradara mkoa wa Ruvuma na manispaa ya Songea. Kwa hiyo nao wamekuja kuhakikishia wananchi kesho wanaanza kutoa huduma za daladala kutoka soko kuu kuja Nane Nane. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi huduma za daladala zitapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wote wa manispaa ya Songea na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, karibuni Sinai kumenoga. Karibuni sana Sinai kumenoga. Nadhani tunajionea pale mashine za kuvuna mahindi zinapatikana hapa. Watu wa utafiti kutoka Naliendele, Mtwara wako hapa. Mbegu za alizeti mnazipata pale. Mkitaka kuona ufugaji bora wa ng'ombe, ng'ombe za kisasa ziko hapa. Mbegu za kisasa ziko hapa. Kwa vijana wa manispaa ya Songea ambao wanahitaji kupata leseni VETA wako pale. Shughuli zote zinazohusu kilimo na ufundi mkoa wa Ruvuma sasa zinapatikana hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu zangu wa Sinai. Sinai oye! Mimi nimeyafanya, uongo kweli? Na mimi ninawaombeni nyie kuanzia kesho, kuanzia leo, kila mwananchi wa Sinai, Mang'ua na kata ya Lilambo kutembelea mabanda ya kupata elimu. Lakini licha ya elimu, msaini vitabu ambavyo mnavikuta viko pale. Lakini wakati huo mbebe hata fedha ndogo, kuta mbegu mkizikuta za kisasa nunueni. Na kwenye issue hizi, kwenye issue ya Nane Nane bidhaa zao huwa zinashuka. Lakini Nane Nane ikishaisha mnanunua kwa bei zile zile za madukani. Sisi tunaelewana vizuri hapa? Kwa hiyo tunaomba sasa tuchangamkie hii fursa.
Naye mwenyekiti wa madereva na makondakta wa daladala wilaya ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, Selemani Idi Ali alikuwa na haya ya kusema kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Sinai.
Kwa jina anaitwa Selemani Idi Ali, ni mwenyekiti wa madereva wa daladala pamoja na makondakta wilaya ya Songea na mkoa kwa ujumla. Tumefanya tafiti nyingi nikiwa na diwani kabla ya hichi kilichotuleta leo hapa. Miaka mingi iliyopita, kwa wale mliokuwepo zamani, nafikiri tulishawahi kufanya safari, tulizileta gari za Agape hapa, zikawa zinaishia pale Matomondo na kurudi mjini, lakini ndugu zetu mnatuangusha, mnapanda gari za Mbinga, na ndio maana tuliamua kusitisha huo usafiri kwa sababu tulikuwa tunaunguza mafuta bure. Sasa tumekuja tena Sinai pamenoga. Ninapoongelea Nane Nane ni fursa haswa kwa watu wa Sinai na waliokuwa pembezoni ya Sinai. Naomba mchangamkie hii fursa. Sasa tutaanzisha usafiri wa daladala kutoka pale soko kuu pale mjini, na moja kwa moja tutakuja mpaka Sinai. Na huko tunapokwenda tutaiongeza ile Mang'ua kwa sababu nayo ni Sinai, si ndio? Yote ni kata moja. Kwa hiyo tutaenda kuishia pale, lakini kwa sasa kwa shughuli tuliokuwa nayo hapa tutaishia Sinai kwanza kwa muda ili tuweze kutoa huduma muhimu kwenye hii shughuli. Sasa kwenye upande wa bei, maana nimesikia mtu anauliza para haraka, bei itakuwa shilingi ngapi? Bei kamili kutoka pale soko kuu au stendi kuu mpaka hapa Sinai itakuwa shilingi 1200. Lakini unaweza ukasafiri kutokana na umbali unao kwenda. Tuchukulie mathalan, unatoka hapa Sinai Nia yako ni kwenda pale Likuyu, utalipa shilingi 500. Sawa eh? Ehe, kutoka pale Likuyu labda unakwenda Lilambo, unaweza ukalipa 700 au kutokana na maelewano kati wewe na nani na kondakta, maisha yakaendelea. Sisi tunasema usafiri tunawaletea, msio na shaka, kuanzia kesho tunaianza hiyo shughuli. Karibuni sana.
Wana Sinai, tumeelewana vizuri? Sasa tuheshimu usafiri wa nini? Kuanzia kesho mtaanza kuleta magari mangapi?
Kwenye inabidi zote zinazoishia Lilambo sasa zianze safari moja kwa moja kuja wapi? Sinai, kwa sababu ukirudia Lilambo kwa mujibu wa taratibu za LATRA ni kwamba tumekatiza ruti. Kwa hiyo Sinai ndio itakuwa eneo mama la mwisho wa safari.
Kwa upande wao, wananchi wa kata ya Lilambo wameshukuru serikali kwa kuyaleta maonyesho hayo kimkoa kwenye kata hiyo. Wakizungumza kwenye mkutano huo, walikuwa na haya ya kusema.
Venant Ngonyani, ni mkazi wa Sinai, kata ya Lilambo. Kwa sisi wananchi wa kata ya Lilambo, sio Sinai tu, kwa sababu tukisema Sinai ndio sio sehemu yenye nane nane, lakini kwa kata ya Lilambo yote tunapenda kumshukuru, kwanza kumshukuru uongozi wa Mheshimiwa diwani, pamoja sio Mheshimiwa diwani peke yake, mkurugenzi pamoja na uongozi wote wa mkoa wa Ruvuma kwa kutuweza kutuwekea kwanza kupokea kwenye eneo letu kuwa sehemu maalum ya nane nane. Na pili, tunapenda baada ya kuwa nane nane tunakuwa na vitu vifuatavyo tunaposhukuru, kwa sababu kulikuwa na usafiri hapo, watu wa Mbinga walikuwa wanatupigia bei kubwa sana, ukipanda 3000 4000, lakini saizi kwa sababu nane nane ipo kwetu, basi tumepata na nani kushukuru tena uongozi ili watusaidie. Tumepata daladala ziweze kutuwezesha hapa kwenda mpaka mjini tukiwa na usafiri salama. Tunapenda kuwashukuru sana na tunasema asante sana.
Nashukuru mtoto wetu diwani ametuwezesha hadi leo hii, na sisi wazee tunaishukuru Nane Nane imekuja uwanjani kwetu. Nashukuru, asante. Nashukuru Mungu, Mheshimiwa Samia azidi kutuwezesha sisi kama wazee na familia zetu na hawa wajukuu waende vizuri katika mwenendo wao na maisha yao. Naomba mengine hapa, baba diwani, tunakushukuru kwa yote uliotutendea hapa Sinai, tunashukuru, asante. Na sisi tumeangalia kwa macho Nane Nane hii inayokuja siku ya Alhamisi tarehe 8.
Jama wa Sinai kata ya Lilambo. Moja, nashukuru sana kuiwezesha Sinai ambapo ililala kabisa. Saizi Sinai inatangazwa mpaka wilayani kote, mpaka taifani kote. Namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru Yobo, nashukuru na viongozi wengine. Kwa hivyo nasema asante sana nikiwa hapa Sinai na nikiangalia tayari njia zilizotokea zilikuwa ngumu, leo zipo nyepesi. Mojawapo ni mimi ndo niliokuwa karibu na mafanikio, naangalia nasema asante sana. Nashindwa kuwabeba viongozi hao, ila nawabeba tu kwa njia ya Mungu. Asante sana.